Wakizungumza hayo wakati wa mkutano baina ya wananchi na mbunge wa jimbo la Njombe mjini, wamesema kuwa hivi sasa zahanati ya kijiji hicho iko katika nyumba ya kupanga, hivyo walitegemea ujenzi wa zahanati hiyo mpya ukamiliki mapema, lakini imekuwa tofauti, kwani mgogoro wa juu ya wapi zahanati hiyo ijengwe umerudisha nyuma jitihada za wananchi. Awali mbunge wa jimbo hilo alimtaka mwenyekiti wa kijiji kuunda kamati maalum itakayohusisha wananchi wenyewe itakayoshughulikia mvutano huo ili kufahamu ni wapi zahanati hiyo itajengwa, lakini wananchi wakamuomba mbunge kulishughulikia suala hilo yeye mwenyewe, kwani suala hilo litashindikana kama litaendelea kushughulikiwa na viongozi wa chini ngazi ya kijiji na wananchi wenyewe.
Sasa kwa sababu sisi wenyewe mle ndani tulikuwa tunapingana, wengine wanaenda kwa wenye maeneo wanazungumza vitu vingine, na mwingine anaenda anazungumza kitu kingine. Wale wakapata fursa ya kufanya nini? Kugoma kwamba hapana, sisi eneo hatuwezi kutoa. Na cha pili tulichofutana mle ndani, tulitoa mapendekezo kwamba hivi eneo ambalo tutakaobadilisha ni mashamba yaliyopo shuleni, lakini kukageuka maneno kwamba shuleni hapana, inatakiwa wapi? Ukwerera.
Kabisa jimbo lako na kitongoji cha Mgodechi kinaondoka. Hebu tuache hii ya watu watano. Toa majibu wewe, au chukua wewe lifanyie kazi. Leo tukisema tuwaachie hawa, bado malumbano yatakuja. Ondoka nalo wewe mwenyewe. Angalia mpango kazi ya miaka 5 iliyopita, tuliazimia wapi, tulifanya nini. Hiyo mijadala iwe kwako kuliko kutuachia sisi. Tutakosa hata mfuko wa jimbo kwa mwaka ujao.
Mara baada ya kumalizika kwa mkutano huo, kituo hiki kimezungumza na baadhi ya kina mama ili kufahamu ni changamoto zipi wanazipata endapo wakifuata huduma za afya kwa umbali mrefu.
Sisi tunayetoka huku chini na kupandisha kule ni mbali, ndio maana tukasema wanaotoka kule juu na watakao kule toka huku chini tuwe katikati hapa jirani. Kama usiku pale, yani tafuta gari mpaka litoke mjini mpaka likafike kule ni gharama.
Kufuatia kuwapo kwa mvutano huo, mbunge wa jimbo hilo amemtaka mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Njombe Dr. Thomas Samuel kufika katika kijiji hicho ili kuzungumza na wananchi juu ya eneo lipi litawafaa kujenga zahanati hiyo ili kuondokana na mvutano uliodumu kwa muda hivi sasa na kusitisha shughuli za ujenzi wa zahanati hiyo.
Aje mpeleke kwenye maeneo mlionayo, tuna eneo hili na hili, tuamlie wapi zahanati ijengwe. Kwa maagizo yangu kama mbunge wenu kwamba mganga, nenda kaonane na wananchi wa kijiji cha Mgodechi, mtaa Mgodechi, wakuonyeshe maeneo walionayo kwa ajili ya ujenzi wa zahanati. Na wewe kama mganga toa ushauri wako kitaalamu. Tutakuwa maeneo ambayo mnatakiwa kumuonyesha sio ya kulipa fidia. Sawa jamani?
Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.